SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Mungu ni mwema na wakati wote. Ninaomba tusalimiane baadaye, maana bado tuna siku za kutosha, ila mniruhusu tu tuingie kutafakari neno la Mungu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 kuanzia aya ya kwanza. Tasoma mafungu 10. Pole kwa wale ambao mara moja moja kusoma sio mbaya. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Ninarudia mambo matano. Kama ukitenda vema, moja, hutapata kibali. Usipotenda vema, moja. Mbili, dhambi iko. Tatu, inakuotea mlangoni. Nne, nayo inakutamani wewe. Tano, lakini yakupasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Nitarudia fungu la 10. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka ardhini. Nena mbele kidogo, kitabu cha Waebrania sura ya 12 aya ya 24, na ndilo lilikuwa fungu letu kuu. Waraka kwa Waebrania sura ya 12 fungu la 24 linasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Mungu akitujalia neema yake, tutajifunza somo dogo fupi linalosema sauti ya damu. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, Roho Mtakatifu aliyewavuvia waandishi wa maandiko haya, tuko tayari atusaidie na sisi kuelewa. Mbali na huyo, ujuzi wa lugha, ufasaha wa maneno haviwezi kufafanua neno lako hili. Fungua mioyo yetu, tega masikio yetu ya kiroho yaweze kukusikia. Usikivu wetu ufanye kuwa mateka wako kwa muda huu. Ndivyo tunavyoomba kwa jina la Yesu Kristo, amina. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu kwa jina la Yesu.
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mungu kwa kunilinda na kuwalinda na nyinyi pia mpaka tumeonana leo. Jina la Bwana litukuzwe. Na tuombe Mungu mapenzi yake yatimie. Nilikotoka huko wanawasalimia sana. Ya jana nilisali kanisa la mbali kidogo pastor, kilomita 70 kutoka pale mjini, mbali huko, anaitwa Pawaga, vijijini, wanalima mpunga, waliwasalimia. Niliwaambia nitaenda kesho kwenye makambi huko, wakasema wasalimiage mchungaji. Kwa hiyo zipokeeni salamu hizo. Baada ya dhambi kuingia katika ulimwengu, mnisamehe mimi sio mjuzi wa utangulizi mzuri, na utagundua utangulizi wangu umekomea hapo. Baada ya dhambi kuwa imeingia katika ulimwengu, Adamu na mke wake wamefukuzwa kwenye bustani. Sitakwenda mbali sana katika utangulizi huu. Sura ya 4 ni maisha nje ya bustani. Wapendwa, jambo la kwanza niwaambie, huku tuliko ni nje ya bustani ya Edeni. Halo? Tuko nje ya nini? Nje kabisa. Kwa hiyo huku tuliko hata ukionewa usilalamike, maana siko tulikoumbiwa kuwa. Ukipigwa mpunjo kauka kau, maana siko tulikoumbiwa. Kule kwenye mapera ya bure na maparachichi ya bure tulifukuzwa. Kwa hiyo ukionewa kaa kwa kutulia, maana sio kwenu. Baada ya kuingia katika ulimwengu mwingine, ndipo maisha yanaanza kuendelea hivi. Mungu alikuwa ametoa ahadi na kumwambia Hawa na Eva na Adamu. Nitakwambieni kwa nini nimepinga jina Hawa. Wanaume poleni. Maana pasta siku hizi wanasema Mungu aliumba Adamu na Hawa. Wengi Hawa. Kwa hiyo ni ruksa kuoa Hawa. Ninazungumzia Adamu na Eva, sio Hawa. Halo, tuko pamoja? Tutaelewana muda sio mrefu. Wametoka kwenye bustani na Mungu amewaambia katika Mwanzo 3:15, nitaweka uadui kati yako na nani? Na mwanamke. Uzao wako utaponda kichwa, uzao wake utaponda kisigino. Eva na Adamu wametoka kwenye bustani wakiamini kabisa mtoto watakayezaa ndio uzao huu. Wanapomzaa Habili wanasema kabisa, ndipo unasoma hilo fungu la 4 sasa la Mwanzo, rudi hapo, ndio utaelewa maana ya hilo fungu la kwanza. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema nimepata mtoto mwanamume kwa nani? Kwa Bwana. Kwa hiyo Adamu na mke wake walijua kabisa huyu ndiye mtoto wa Bwana ambaye amekuja kutukomboa na kututoa kwenye hii shida. Ndiyo uzao wa mwanamke utakaomponda shetani. Kaini anazaliwa. Muda sio mrefu, nao walikuwa na haraka, wakapiga wa pili. Fungu la pili, akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Watoto wangapi sasa? Wawili wamezaliwa kwenye hii familia. Matumaini ya Hawa ya Eva, matumaini ya Eva na mume wake, hawa watoto wao walionao, mmoja wapo atakuwa mkombozi. Watoto wakakua, wakawafundisha ibada. Watoto wakakua, wakafundishwa ibada vizuri, namna ya kwenda mbele za Mungu na matoleo na kadhalika. Ukitaka kwenda mbele za Mungu, nenda na sadaka. Na hapa ndipo ninakwenda kwenye mambo kufanana kwa hawa vijana. Moja kwa haraka. Siku moja hawa watoto wakaenda kwenye ibada mbele za Mungu. Jambo la kwanza, wote wako sahihi, wanakwenda kwenye ibada. Mpaka hapa wako sahihi. Mbili, wanaenda kwenye ibada na matoleo. Sahihi kabisa. Wote wamesimama mbele za Mungu na kila mtu ana matoleo, kila mtu ana sadaka. Mpaka hapa wako sahihi kabisa. Na tena ukiamua kutafuta somo la kujifunza unalipata. Jana nilikuwa napitia mtandao mmoja. Unajua hizi si wachungaji na wenyewe siku hizi, Mungu atusaidie. Sadaka zimegeuka, yani shida zetu zimegeuka kuwa dili.
Lazima mpigwe dili. Unaning'iniza shida yako ovyo. Kule Iringa si tulikuwa tuna ugeni tangu Jumatano, Alhamisi na Ijumaa wa nabii mkubwa sana Tanzania. Anaitwa mtumishi wa Mungu Mwamposa. Tulikuwa na baraka ya kuwa naye pale. Na mji mzima ulimwagika. Sasa kwa hiyo walikuwa mbele na sadaka. Ukiamua kutafuta somo la sadaka hapa kwa hawa vijana unalipata. Sio lile sasa la upigaji, halo? Sio la upigaji, tuko wote. Maana jana nilisoma aina za sadaka, watu fulani walikuwa wameandika kwamba kuna mchungaji alikuwa anatoa somo la sadaka, watu wanatoa. Sasa kuna sadaka ilikuwa inaitwa, akasema sisi kwetu, akataja eneo fulani Dar es Salaam. Akasema kuna aina ya sadaka inaitwa sijui mkunguto, yani ila akasema aina hiyo ya sadaka unatoa mpaka nauli, kwa hiyo unarudi nyumbani kwa mguu. Sasa nimeisahau tu, nadhani niliiweka mahali fulani hivi. Sorry, ninaomba ni dunia imeharibika sana. Hii sadaka yes, alisema hivi, huku kwetu panaitwa Kimara, kuna kuhani anaitwa Musa na kuna sadaka inaitwa kujipukutisha. Kwa hiyo unafanya nini? Unajipukutisha. Kwa hiyo aina ya sadaka inaitwa mpukutisho. Ukiamua kutafuta somo kwenye hapa unapata, jamani, tutoe sadaka ya kujipukutisha. Unasimamia vidole, unapiga gombo na watu wanapukutisha. Unarudi kwa mguu. Hao vijana wakaenda kwenye ibada na wana matoleo. Sasa sikiliza jambo hili. Walipofika wote wakaanza ibada. Na walipoanza ibada wakafanya wote, wakatoa. Jambo ambalo ninaliona linaleta tofauti ni kukubaliwa na kukataliwa kwa sadaka. Ndipo sadaka ya mmoja inakubaliwa, nyingine. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 kuanzia aya ya kwanza, tasoma mafungu 10. Pole kwa wale ambao mara moja moja kusoma sio mbaya. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Ninarudia mambo matano. Kama ukitenda vema, moja, hutapata kibali. Usipotenda vema, moja. Mbili, dhambi iko. Tatu, inakuotea mlangoni. Nne, nayo inakutamani wewe. Tano, lakini yakupasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Nitarudia fungu la 10. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka ardhini. Nena mbele kidogo, kitabu cha Waebrania sura ya 12 aya ya 24, na ndilo lilikuwa fungu letu kuu. Waraka kwa Waebrania sura ya 12 fungu la 24 linasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Mungu akitujalia neema yake, tutajifunza somo dogo fupi linalosema sauti ya damu. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, Roho Mtakatifu aliyewavuvia waandishi wa maandiko haya, tuko tayari atusaidie na sisi kuelewa. Mbali na huyo, ujuzi wa lugha, ufasaha wa maneno haviwezi kufafanua neno lako hili. Fungua mioyo yetu, tega masikio yetu ya kiroho yaweze kukusikia. Usikivu wetu ufanye kuwa mateka wako kwa muda huu. Ndivyo tunavyoomba kwa jina la Yesu Kristo, amina. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mungu kwa kunilinda na kuwalinda na nyinyi pia mpaka tumeonana leo. Jina la Bwana litukuzwe. Na tuombe Mungu mapenzi yake yatimie. Nilikotoka huko wanawasalimia sana. Ya jana nilisali kanisa la mbali kidogo pastor, kilomita 70 kutoka pale mjini, mbali huko, anaitwa Pawaga, vijijini wanalima mpunga, waliwasalimia. Niliwaambia nitaenda kesho kwenye makambi huko, wakasema wasalimiage mchungaji. Kwa hiyo zipokeeni salamu hizo. Baada ya dhambi kuingia katika ulimwengu, mnisamehe mimi sio mjuzi wa utangulizi mzuri, na utagundua utangulizi wangu umekomea hapo. Baada ya dhambi kuwa imeingia katika ulimwengu, Adamu na mke wake wamefukuzwa kwenye bustani. Sitakwenda mbali sana katika utangulizi huu. Sura ya 4 ni maisha nje ya bustani. Wapendwa, jambo la kwanza niwaambie, huku tuliko ni nje ya bustani ya Edeni. Halo? Tuko nje ya nini? Nje kabisa. Kwa hiyo huku tuliko hata ukionewa usilalamike, maana siko tulikoumbiwa kuwa. Ukipigwa mpunjo kauka kau, maana siko tulikoumbiwa. Kule kwenye mapera ya bure na maparachichi ya bure tulifukuzwa. Kwa hiyo ukionewa kaa kwa kutulia, maana sio kwenu. Baada ya kuingia katika ulimwengu mwingine, ndipo maisha yanaanza kuendelea hivi. Mungu alikuwa ametoa ahadi na kumwambia Hawa na Eva na Adamu. Nitakwambieni kwa nini nimepinga jina Hawa. Wanaume poleni. Maana pasa siku hizi wanasema Mungu aliumba Adamu na Hawa. Wengi Hawa. Kwa hiyo ni ruksa kuoa Hawa. Ninazungumzia Adamu na Eva, sio Hawa. Halo, tuko pamoja? Tutaelewana muda sio mrefu. Wametoka kwenye bustani na Mungu amewaambia katika Mwanzo 3:15, nitaweka uadui kati yako na nani? Na mwanamke. Uzao wako utaponda kichwa, uzao wake utaponda kisigino. Eva na Adamu wametoka kwenye bustani wakiamini kabisa mtoto watakayezaa ndiyo uzao huu. Wanapomzaa Habili wanasema kabisa, ndipo unasoma hilo fungu la 4 sasa la Mwanzo, rudi hapo, ndiyo utaelewa maana ya hilo fungu la kwanza.
Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema nimepata mtoto mwanamume kwa nani? Kwa Bwana. Kwa hiyo Adamu na mke wake walijua kabisa huyu ndiye mtoto wa Bwana ambaye amekuja kutukomboa na kututoa kwenye hii shida. Ndiyo uzao wa mwanamke utakaomponda shetani. Kaini anazaliwa. Muda sio mrefu, nao walikuwa na haraka, wakapiga wa pili. Fungu la pili, akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Watoto wangapi sasa? Wawili wamezaliwa kwenye hii familia. Matumaini ya Hawa ya Eva. Matumaini ya Eva na mume wake, hawa watoto wao walionao, mmoja wapo atakuwa mkombozi. Watoto wakakua, wakawafundisha ibada. Watoto wakakua, wakafundishwa ibada vizuri, namna ya kwenda mbele za Mungu na matoleo na kadhalika. Ukitaka kwenda mbele za Mungu, nenda na sadaka. Na hapa ndipo ninakwenda kwenye mambo kufanana kwa hawa vijana. Moja kwa haraka. Siku moja hawa watoto wakaenda kwenye ibada mbele za Mungu. Jambo la kwanza, wote wako sahihi, wanakwenda kwenye ibada. Mpaka hapa wako sahihi. Mbili, wanaenda kwenye ibada na matoleo. Sahihi kabisa. Wote wamesimama mbele za Mungu na kila mtu ana matoleo. Kila mtu ana sadaka. Mpaka hapa wako sahihi kabisa. Na tena ukiamua kutafuta somo la kujifunza unalipata. Jana nilikuwa napitia mtandao mmoja. Unajua hizi si wachungaji na wenyewe siku hizi, Mungu atusaidie. Sadaka zimegeuka, yani shida zenu zimegeuka kuwa dili. Lazima mpigwe dili. Unaning'iniza shida yako ovyo. Kule Iringa si tulikuwa tuna ugeni tangu Jumatano, Alhamisi na Ijumaa wa nabii mkubwa sana Tanzania. Anaitwa mtumishi wa Mungu Mwamposa. Tulikuwa na baraka ya kuwa naye pale. Na mji mzima ulimwagika. Sasa kwa hiyo walikuwa mbele na sadaka. Ukiamua kutafuta somo la sadaka hapa kwa hawa vijana unalipata. Sio lile sasa la upigaji, halo? Sio la upigaji, tuko wote. Maana jana nilisoma aina za sadaka, watu fulani walikuwa wameandika kwamba kuna mchungaji alikuwa anatoa somo la sadaka, watu wanatoa. Sasa kuna sadaka ilikuwa inaitwa, akasema sisi kwetu, akataja eneo fulani Dar es Salaam. Akasema kuna aina ya sadaka inaitwa sijui mkunguto, yani ila akasema aina hiyo ya sadaka unatoa mpaka nauli, kwa hiyo unarudi nyumbani kwa mguu. Sasa nimeisahau tu, nadhani niliiweka mahali fulani hivi. Sorry, ninaomba ni dunia imeharibika sana. Hii sadaka yes, alisema hivi, huku kwetu panaitwa Kimara, kuna kuhani anaitwa Musa na kuna sadaka inaitwa kujipukutisha. Kwa hiyo unafanya nini? Unajipukutisha. Kwa hiyo aina ya sadaka inaitwa mpukutisho. Ukiamua kutafuta somo kwenye hapa unapata, jamani, tutoe sadaka ya kujipukutisha. Unasimamia vidole, unapiga gombo na watu wanapukutisha. Unarudi kwa mguu. Hao vijana wakaenda kwenye ibada na wana matoleo. Sasa sikiliza jambo hili. Walipofika wote wakaanza ibada. Na walipoanza ibada wakafanya wote, wakatoa. Jambo ambalo ninaliona linaleta tofauti ni kukubaliwa na kukataliwa kwa sadaka. Ndipo sadaka ya mmoja inakubaliwa, nyingine inakataliwa. Hii ndiyo ikanipatia kitu fulani ambacho tutajifunza katika wiki hili pia, ya kwamba kumbe tunaweza wote tukawa tunaenda kanisani, tunaweza wote tukawa tunaomba, tunaweza wote tukawa tunamtafuta Mungu, tunaweza wote tukawa tunasoma Biblia, tunaweza wote kuwa wanadamu, lakini kuna sehemu mmoja anakataliwa, mwingine anafanya nini? Anakubaliwa. Hujawahi kuona unafunga, mnafunga wote, mnaomba wote, wote mnashinda njaa, wote mnasoma miaka ile ile, lakini ni kana kwamba mwenzako ana njia tofauti na wewe. Kuna nini hapo?
Ndicho kitu ambacho tutakiona kama tutapata nafasi. Kwa hiyo Mungu akakubali moja, akakataa nyingine. Na maelezo ya kwa nini ilikataliwa yameachwa kwenye mabano, mimi na wewe tutambue, ili tupate cha kujifunza tunapokwenda mbele za Mungu kwa namna hii, kwa namna ya maombi, kwa namna ya sadaka na kwa namna yoyote ya ibada. Kwa nini Paulo na Sila waimbe gerezani, milango ya gereza ifunguke? Kwa nini sisi leo tuimbe na milango ya magereza ya maisha yetu isifunguke? Halo? Hivi umewahi kujua nyimbo ni ibada? Kwa nini mwingine ndiye aje kukuombea tatizo lako liishe na sio wewe? Sio kwamba yeye ndiyo mtakatifu hajawahi kutenda dhambi, alishawahi. Na ni mdhambi mzuri tu. Lakini ni mpaka yeye aombe ndipo jambo litokee. Kuna nini hapo? Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Ukisoma kitabu cha Mhubiri sura ile ya 5 kuanzia fungu la kwanza, anasema unapojitunze mguu wako uingiapo nyumbani kwa Bwana, ni heri kukaribia usikie kuliko kutoa kafara. Kiswahili cha kisasa, sadaka ya wapumbavu. Sasa tutayaona hayo katika wiki hii. Niendelee kidogo hapa. Baada ya Mungu kukubali sadaka ya Habili, Kaini akachukia, akatoka mbele za Mungu uso umekunjamana, na ndipo akaondoka amekasirika. Ni kana kwamba namuona Kaini. Mungu sasa mimi nina maana unione. Anaondoka ananungunika. Mungu anamwambia Kaini, kuna shida gani? Mbona uso wako umekunjamana? Mbona una hasira? Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Yale mambo matano. Jambo la kwanza, Mungu anamfuata Kaini, anamwambia Kaini, sio kwamba nimeikataa sadaka yako bure, ila ukitenda mema utapata nini? Kibali. Wenda wiki hii tutajifunza habari ya kibali. Bwana asifiwe. Ninapokwenda mbele za Mungu lazima niwe na kibali. Ninapokwenda mbele za Mungu lazima niwe na kibali. Ninamsogelea Mungu nina kibali. Cha nini? Tutajifunza hapa. Mungu anamwambia Kaini, ukitenda vema utakubaliwa, utapata kibali. Usipotenda vema, moja, dhambi iko. Mnisikilize kwa makini hapa. Jambo la kwanza, usipotenda vema, usipotenda sawasawa na Mungu anavyotaka, dhambi ipo. Usizini, ukizini ipo. Usiibe, ukiiba ipo. Nisikilizeni hapa. Mungu alikuwa amemwambia Adamu na mke wake, msile huu mti. Uongo kweli? Kabla hawajala dhambi ilikuwepo. Walipokula, wangapi mmeanza kunielewa? Mungu anamhubiri Kaini kosa tangu la baba yake. Ukitenda vema utapata kibali, lakini usipotenda vema dhambi ipo. Matokeo ya dhambi ni kuchagua kutokufanya kama Mungu alivyofanya, vinginevyo usingejua hayo matokeo ya dhambi uliopo, majuto, hatia, kuona aibu na kadhalika, ni kupo kwa sababu uliamua kutokutenda mema. Usipotenda mema, dhambi iko, na sio iko tu, inakuotea, inakunyemelea, iko mlangoni. Na Mungu anatoa kanuni ya mwisho, anasema lakini inakupasa uifanye nini? Sasa tutashindaje dhambi ambayo tayari tumeshaichagua na ipo na inaotea? Hayo ni masomo ya siku zingine. Kaini akachukia, akaondoka mbele za uso wa Bwana. Akachukia, akaondoka. Baadaye alipoondoka, sijui alirudi, sijui alifanya nini, tutayaona hayo. Akamuita ndugu yake. Jambo linalofuata, usipotenda sawasawa na Mungu alivyotaka yeye. Nilisahau hili.
Kwa nini Mungu anaikataa sadaka ya Kaini? Ni kwa sababu Kaini alifanya kama anavyoona yeye, sio alivyosema Mungu. Ulimwengu tulionao sasa hivi, changamoto yake ya wanadamu sisi ni kufanya tunavyoona sisi na sio alivyoagiza nani. Kwa nini? Tutajifunza hapa. Kwa sababu tumeshakuwa waraibu, tumeshakuwa addicted na mivuto ya mwili. Kwa hiyo tuko bize kutimiza matakwa ya mwili ambao huu mwili haujawahi kutosheka hata siku moja. Na kwa kuwa kila siku unaendelea kuhitaji na utakaa utosheke, na changamoto yake tutaiona. Wenyewe unahitaji vitu ambavyo ni vya muda mfupi. Kwa mfano, unapotaka kuamka wenyewe unakuambia lala. Na ule usingizi utaugundua hauna faida yoyote ya kesho. Ni ya pale saa zile umelala pale. Ukishamaliza kesho tena unakuomba. Kwa hiyo tumejikuta ni watumwa wa matakwa yetu na tunadhani yako sahihi. Tutajifunza kitu fulani hapo ambacho kitatusaidia kushinda nguvu ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kaini akachukia kile ambacho Mungu alikuwa ameona ni sahihi. Utaniuliza, kosa lilikuwa ni nini? Si wote walienda na sadaka? Ndio, walienda na sadaka. Lakini mpaka wakati ule sadaka iliyokuwa inakubaliwa mbele za Mungu ni sadaka ya damu, ikimwakilisha Kristo mwana-kondoo wa nani? Atakayekuja kufuta dhambi ya ulimwengu kwa damu yake. Uwe mkulima, uwe nani, ilitakiwa tafuta mwana-kondoo uende mbele za nani? Za Mungu. Full stop. Ndicho Mungu alichokuwa amesema. Leo tujiulize, ni mambo mangapi ambayo Mungu amesema na sisi tunaona Na hiyo kuona yetu sasa, hiyo mitazamo yetu ukiichunguza kwa makini ni matokeo ya mivuto na kuridhisha huu mwili, wala sio kingine. Hamna kingine tofauti na hicho. Mungu wetu atusaidie jioni ya leo. Ndiyo maana Mungu akasema hapana, siwezi kufata motive ya wewe kwenye matoleo ambayo yanalenga wokovu wa wanadamu wote. Linapofika saa ya wokovu ni lazima ufanye kama mimi ninavyoona. Maana wewe ulifanya kama unavyoona na ukala tunda na leo mnasota. Siku zote tukiachwa. Yaani sikilizeni, hata nyie mmekaa hapa mnanisikiza kwa makini. Mungu tu aseme leo, tangazo tangazo, sekunde 5, dakika 2, ninaondoa Roho wangu Mtakatifu. Na kila mtu afanye anavyotaka. Nyinyi hapa wote hatujui, ila tunaweza tukakutana mjini na kila mtu ameshika chupa ya bia na kadhalika. Ndivyo huu mwili asili yake ulivyo. Yaani wenyewe siku zote ni kukuvuta, kukupeleka ambako Mungu amesema hamna. Na ukiwa makini utaona Mungu akisema usizini, wenyewe unakupeleka. Kwani ukizini kuna nini? Kwa nini Mungu akatae? Utafiti mmoja ulifanyika, mzazi akaweka bakuli 3 akazifunika. Alikuwa ni mchungaji. Akamwambia, hili la katikati usifunue mpaka nije. Yule mtoto hakufunua mabakuli yote, alienda kufunua la katikati. Mungu atusaidie sana. Tuna wiki nzima tutajifunza, mimi ngoja nimalizie hiki. Haya yote ni maelezo tu niliyoyatoa ambayo wiki hii nitayagusia. Bwana asifiwe. Sasa niguse tu kipengele kifupi cha leo cha damu inayozungumza. Baadaye Kaini akamuita ndugu yake, njoo twende uwandani, twende kwenye eneo langu. Akamtoa mbele ya uso wa Bwana, akampeleka wapi? Uwandani kwake. Na walipofika kule, maandiko yanasema akamuinukia, akamuua. Kaini mwaminifu wa kwanza akafa. Piga picha Eva na mume wake Adamu. Walikuwa wameona huyu ndiye mtoto mwaminifu mtii. Wamepoteza Mwokozi. Ndiyo machungu ya Eva. Anaumia, anasema nimepoteza mtoto, nimepoteza mkombozi, nimebakiwa na hili jambazi, itakuwaje? Ndiyo machungu ya Eva.
Unajua, usiombe uchungu wa kupoteza tumaini lako. Unaweza usielewe ile pale ambapo unalenga usema hapa ndipo penyewe, alafu panakatika pap, kuna myumbo mkubwa. Nikapata masomo makubwa matatu katika story hii ambayo inahitaji tuyapate, tuombe, tuende nyumbani. Kaini, jambo la kwanza, anamwambia ndugu yake twende wapi? Uwandani. Nikajifunza jambo kubwa ni hili. Hakuweza kummaliza Habili wakiwa mbele za Mungu. Ilibidi kwanza amwambie toka mbele za Mungu, twende wapi? Nikajifunza siku zote shetani anapotaka kukumaliza, anapotaka kukuangusha kwenye jaribu, ni lazima ahakikishe amekutoa mbele za Mungu. Ni lazima ahakikishe amekaa katikati yako wewe na Mungu. Nenda utasoma kwa wakati wako, tutajifunza wiki hii. Kitabu cha Hesabu sura ya 24. Utakutana na mtu anaitwa Balaam na Balaki. Baada ya Balaam kushindwa kuwalaani Israeli, Balaki akaamua, akapata wazo kwamba hawa watu ili kusudi ni washinde, ni wagombanishe kwanza na Mungu wao. Kwa hiyo walipotoka vitani, wamepanga vita huku na huku, badala ya Balaki kutoa wanajeshi, akatoa wadada warembo wa Kimoabu. Vijana wa Kiisraeli maaskari walipoona wakapita nao. Kila mtu akachukua wa kwake geto. Unajisevia, unakauka kama sio wewe. Baada ya muda, ukisoma hicho kisa kinasema hasira ya Bwana ikawaka juu ya kambi yote ya Israeli. Maana wamekosea kwa kujichanganya mbegu na wa Moabu. Mungu akakasirika, wakauawa watu 30,000 ambao Balaamu alikuwa hawawezi. Sikiliza, usiende kwenye nyanda za shetani. Anapokualika eti ni saa uende ya maombi au ni vimakambi kama saa hizi, twende kwenye usitoke mbele za uwepo wa Bwana. Never. Maana usalama wako wewe ni ukiwa mbele za Bwana. Usalama wako wewe ni ukiwa na neno la Mungu kichwani. Daudi anasema neno lako nimeliweka moyoni mwangu nisitende nini? Dhambi. Nenda kaangalie dhambi zote ulizowahi kutenda. Nenda kaangalie majaribu yote uliyowahi kudondoka. Ulianza kwanza kutoka mbele za Bwana. Adamu na mke wake, Mungu anawaambia shetani ameanguka huko, kuweni makini msije mkatengana. Siku moja tu mama Hawa amejisikia, kaacha mume wake kaenda kwenye mti. Shetani yule yule aliyefanikiwa kumjaribu Hawa kutoka kwa mume wake ndiye huyo huyo anamsubiri Hawa kwenye mti. Yule yule ibilisi anayekutenganisha na maombi. Tutajifunza hapa kwamba uwanja pekee ambao shetani hawezi kupambana na wewe ni kwenye maombi. Halo? Ni kwenye nini? Kwa hiyo niwamegee kidogo hapa siri tutakayojifunza. Umewahi kuwa umepiga magoti kuomba? Uko serious, umefunga siku 40. Baba. Yaani yale maombi ya vituo na nukuza mama White nyingi nyingi. Baba mtakatifu mara hizi. Mtakatifu zile mara tatu. Unawatoa wana wa Israeli Misri, unawafikisha Kanaani. Halafu sasa unashangaa tu huko kwenye ombi umepiga huko serious kwenye mfungo. Tena Jumatano kanisani. Baba mtakatifu, unaanza kushangaa uko kwenye kosta ya kutoka mjini. Kuna au ni mimi tu? Wenzangu wapo? Yaani uko serious na maombi, lakini unaanza kushangaa tu mara mko sokoni uko. Umewahi kuelewa maana yake? Ni shetani hataki uombe. Maana mambo mawili ambayo shetani hayajui tutajifunza hapa. Hana uwezo nayo. Linyeshe liwake. Hawezi kuua. Shetani hajui unawaza nini. Nilitegemea mseme amina kubwa. Shetani hana uwezo wa kuua.
Na shetani hajui unawaza nini, ila ni fundi, anatumia ufundi kunasa mawazo yako. Tutajifunza hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua hizo siri umemshinda, na ndio maana hataki. Yaani ukichukua tu mzigo wako upeleke dhambi yako, jambo lako upeleke kwenye maombi, utaona namna anavyopambana na wewe kukuzuia. Full stop. Na ushindi ndio uko hapo. Na kazi yake ni kuhakikisha haupo mbele za uso wa Bwana. Halo? Sasa Kaini akakubali kwenda uwandani. Nina mifano ya vijana kwenye Biblia ambao walikubali kutoka mbele za Bwana wakaenda uwandani na wakarudi. Samson akateremkia wapi? Timna. Alirudi bila macho. Akiwa ni mnadhiri wa Mungu, nguvu zikaondoka, umaarufu ukaisha, na uamuzi wake ambao Mungu alikuwa amempa akawa ameumaliza. Na ndipo anamalizia historia yake mbaya kabisa kwa kufia, na anasema kabisa, na nife pamoja na Wafilisti hawa. How comes mcha Mungu, muamuzi aliyeitwa kwa jina la Mungu anakufa pamoja na Wafilisti hawa na historia yake inafungwa? Sikiliza, ukitoka kwenye nyanda za Mungu utakatisha historia ya maisha yako. Itakatika. Mungu hakuwa amesema Samsoni mwisho wako ni kwenye jumba la Wafilisti. Akateremkia Timna, akarudi bila macho. Na wengi vijana wameteremkia Timna na macho hawaoni sasa. Wanaona mawe kuwa ni dhahabu, wanaona mema kuwa ni mabaya, na wanaona mabaya kuwa ni mema, maana macho hayapo. Kila unachomwambia, maana macho hana, haoni, alishatoka mbele za uso wa Bwana. Na ndipo anapoenda kule anamwinukia, anamuua. Sikiliza, usikubali kwenda kwenye nyanda za Ibilisi. Halo, usiende, usiende. Wangapi mmenielewa? Utakufa kama sio kimwili, kiroho. Usiende kwenye nyanda. Mungu anamwambia Hawa, Eva, wewe Eva, huu mti msile wala msiuguse. Sasa Eva, mmeambiwa msile wala msiguse, unaendapo kufanya nini? Usisogee karibu na miti ambayo Mungu amesema no. Umeambiwa usiguse. Usifanye nini? Mbona mnakuwa kama hamnielewi? Usiguse. Mbunga haelewi. Nyie mnataka mnilazimishe mpaka na yeye aelewe. Mungu amesema usifanye nini? Sasa mbona mnagusa? Wakati niko form 3, jamaa mmoja alikuwa anaitwa Ibra. Akawa na besi hivi. Akawa anatuambia sasa umuhimu wa kufanya zinaa. Anasema unajua ile inakuwa kama inafungua akili hivi. Yaani namkumbuka, yaani usipofanya inakuwa kama boya boya. Unakaa kiboya. Sasa nikiwaambia aliko Ibra mtashangaa. Usifanye nini? Nitawafundisha somo la madhara ya hiyo kitu. Na wengi mko hapa sio ninyi kwa sababu ya hiyo. Tutajifunza. Hivi mnajua kwamba madhara ya zinaa ya Ibrahimu yana madhara mpaka leo? Hawa Waarabu mnaowaona duniani hao, sijui na nini na nini, ni matokeo ya dhambi moja ya kuzini Ibrahimu. Kwa hiyo usichukulie poa blaza. Usichukulie poa. Shetani hana issue na wewe. Yaani yule mwamba yani. Yaani yule mwamba mkielewa hana issue na nyie, mtashangaa. Basi akamuua Habili. Habili akauawa. Mungu akaja. Kaini, yuko wapi ndugu yako? Mimi sio mlinzi wa ndugu yangu.
Mimi sio mlinzi wa nani? Wa ndugu yangu. Akamwambia, mbona ninasikia sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka wapi? Sauti ya damu. Nikapata somo hili, na ndiyo pointi yangu ya mwisho tunapokwenda kuomba. Habili ameuawa, mwaminifu wa kwanza. Hakuna anayejua aliuawa kwa namna gani. Hakuna aliyesikia maumivu na miguno wakati wa kifo chake, na hakuna aliyeona wakati anauawa. Ndiyo maana bolded Kaini anasema mimi sio mlinzi wa ndugu yangu, sijui aliko. Akijua hakuna aliyemuona, hakuna aliyemshuhudia, hakuna aliyesikia. Ndipo nikamshukuru Mungu anayesikia sauti ya damu iliyoko ardhini. Hata kama ameshafukiwa, Mungu anasikia sauti ya damu. Mungu anasikia kilio ambacho kimefukiwa ardhini. Damu inapozungumza, Mungu anasikia. Kama kuna haki ambayo imefichwa, ikipatikana damu ya kuzungumza, Mungu anaisikia. Kama kuna kuonewa ambako kumefichwa kwenye namna za rushwa, za ngono na kadhalika, kama kuna damu itazungumza, Mungu anasikia. Kama kuna ugonjwa ambao ni siri yangu, ambao hakuna anayejua, kama kuna dhambi ambayo nimeitenda inanila, inanitafuna, ikipatikana damu ya mwaminifu mmoja, nimeokolewa. Maana hiyo damu Yesu anaisikia. Nilihangaika kuipata hii damu, maana ya Abeli ilimwagika ndani ya mwanadamu, na ikizungumza inaonekana haki ya Abeli peke yake. Kaini anapatikana na hatia kwa damu ya ndugu yake. Mungu akasikia. Ndipo nikapata tumaini katika kitabu cha Waebrania sura ya 12 aya ya 24. Na Yesu mjumbe wa agano, damu ya kunyunyiza inenayo mema kuliko ya Kaini. Haleluya! Damu ya Kristo inanena mema kuliko ya Kaini. Na ndipo nikaongeza somo lingine, nikajifunza, nikakubali kifo cha Kaini, ya kwamba kumbe ilikuwa bora Kaini aende kwenye uwanda wa ndugu yake, alafu auawe, alafu damu yake inene. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ilikuwa bora Yesu Kristo achukue umbile la mwanadamu, aje kwenye uwanda wa dunia hii wa ndugu zake, na ndugu zake wamuue, alafu damu yake inene mema. Haleluya. Iko damu inayonena mema, damu ambayo akisikiliza, hata kama sijui kuomba, ila nikilia tu damu, damu, damu ya Yesu Kristo, ninapona kwa jina la Yesu. Nikilia tu, sijui kosa nililolitenda ni kubwa, ninatafuta namna ya kuanza na msamaha, siwezi, nimekuwa waovyo, sijielewi, shetani amenikamata, hata namna ya kuomba nimesahau. Wewe lia damu, damu, damu. Ameelewa Yesu. Kuna wimbo ambao naupenda, ila tumewaachia Wapentekoste sana. Unasema damu ya Yesu inanena mema. Haleluya. Hebu tusimame. Ikiwa uko hapa jioni ya leo, unahitaji damu hii izungumze na wewe. Kuna kitu ambacho umeshindwa kukipata kwa haki ya damu hii. Ningekuwa na muda ningekuambia kwa nini hii damu Mungu anaithamini. Ni damu ya mtoto wake aliyemchinja yeye mwenyewe. Lazima aithamini. Unaweza ukawa muovu na kwenda mbele za Mungu isiwezekane. Ukiitanguliza damu inawezekana.
Ilikuwa bora Kaini amuue Habili ndugu yake, na ndivyo ilivyokuwa kwa Yesu. Narudia, ilibidi aje katika uwanda wa dunia hii auawe na ndugu zake, alafu damu yake iandike neno msamaha, iandike neno umebarikiwa, iandike neno enenda zako usitende dhambi tena. Unajua, nikagundua wakati tunasoma biolojia shule ya sekondari, kuna kitu na physics kama sikosei, kuna kitu kilikuwa kinaitwa mechanism of hearing, na kwenye physics kulikuwa kuna kitu kinaitwa waves and frequency. Nikapata hili, kumbe haya masikio yetu sio kwamba hivi vitu tunavyovisikia ndivyo vyote vilivyopo. Yana uwezo fulani wa kusikia na kukusanya mawimbi. Kuna mawimbi ambayo haya masikio yetu na ubongo hauwezi kuanalyze na kuyadefine ni nini. Ni mpaka uwe na chombo. Kwa mfano, ukichukua TV yako ukawasha, utasikia kelele chwa. Wataalamu wanakuambia zile zote ni kelele ziko hapo angani, ila hauisikii kwa sababu masikio yako hayana uwezo wa kuyasikia. Kwa hiyo sio kwamba kwa vile hausikii hayapo. Nisikilize hapa, nakwambia kitu cha msingi. Sio kwamba kwa sababu watu hawaelewi shida yako kwamba Mungu naye hasikii. Sio kwamba kwa sababu yamefunikwa eti Mungu hana uwezo. Sikiliza, kama uliwahi kutenda dhambi, kama uliwahi kumkosea mtu, uliwahi kumuua Kaini, uliwahi kutenda uovu, sio kwamba kwa sababu haujulikani eti Mungu amekubali. Ukiendelea hapo mbele, baadaye Kaini alilaaniwa na Mungu. You must pay for what you have done. Ni lazima ulipe. You must, lazima ulipe. Mungu hawezi kukuacha uende hivi hivi. Cha kufanya, wai miguuni pa Mungu, mwambie Mungu damu yako. Nasikiliza nikwambie wewe ambaye umewahi kutapeliwa na kudhulumiwa. Huenda watu hawajui, ila sio kwamba Mungu hasikii. Mungu akinyamaza sio kwamba amekubaliana na uovu, sio kwamba ameliafiki. Anasema kisasi ni kwa Bwana, nitalipa. You must pay. Nitaisikiliza damu yangu, na kama hakuna msamaha ndani yake hakuna wokovu. Sio kwamba kwa vile havisikiki vilio vya watu wanaoonewa kwa namna zote, hasa maeneo kama haya ya kwetu ya vioni, kutapeliwa, rushwa za hapa na pale, Mungu anasikia na iko siku watalipa. Haleluya! Iko siku haki yako itapatikana. Wale ambao wana kesi mahakamani, haki yao imeshindwa kupatikana, sio kwamba haipo, Mungu anasikia. Mungu wangu akusikilizishe sauti ya damu ya mwana wake. Je, uko pamoja na mimi? Unahitaji damu izungumze kwa ajili yako? Tutaimba tu ubeti mmoja wa damu imebubujika, alafu tutaomba. Damu imebubujika ni ya Emanueli, wakioga wenye taka musafi wa kweli, wakioga wenye taka musafi wa kweli. Ninatoa wito huu. Uko hapa unasema, mimi katika mianzo hii Nina jambo ninahitaji damu ya Yesu izungumze kwa ajili yangu. Naomba usogee hapa nikuombee. Ilimpa kushukuru mwivi mautini, nami nisiye udhuru, yani safi ndani, yani safi ndani, yani safi ndani, nami nisiye udhuru, yani safi ndani. Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, watoto wako wamekuja wapake damu yako. Ile damu ilipopakwa kwenye muimo wa mlango wa Mwisraeli, malaika aliruka juu, maana ilikuwa inazungumza, huyu ni Mwisraeli, huyu ni Mwisraeli. Kawaida damu yako imenena katika patakatifu, ikiondoa dhambi za wana wa Israeli kwa miaka maelfu mpaka uliporudi we mwenyewe. Kawaida ya dhambi yako, kawaida ya damu yako imenena pale msalabani, mwizi akaokolewa. Damu yako Kristo imenena mengi katika maisha yetu. Katika milima ya Karmeli yalipomwagwa maji katika madhabahu zile 12, saa ya dhabihu ya jioni ikamwagika damu, ndipo ukanena na taifa la Israeli na kuileta mvua. Damu imemwagika ili tuokolewe, ili tusamehewe. Baba, tunakuja kwako jioni ya leo. Kuna mambo tumeomba imetosha. Tumekulilia mpaka tunaelekea kukata tamaa. Tumekuita ni kana kwamba husikii. Leo tunaomba damu ya Yesu Kristo izungumze kwa ajili yetu. Usiku wa leo watoto wako hawa ambao wamesema mimi katika mianzo hii, hili jambo damu ikazungumze. Ninaomba uwafanyie kituko usiku wa leo, wawe marimbuko ya matokeo ya miujiza katika wiki hili. Wale ambao wamekuita mno na imeshindikana, usiku wa leo ninakualika Kristo, tembelea maisha yao. Kama ni magonjwa umeitwa mno, sasa usiku wa leo onyesha tofauti ya wao wenyewe kutafuta haki yao na damu yako kuwatafutia haki. Kristo, ninakusihi kesho masaa kama haya ziwepo shuhuda za kutikisa jengo, za kumwaibisha shetani kwa mambo makubwa ambayo umewatendea wakuaminio. Asante Yesu, maana umesikia na damu yako imenena kwa maombi haya. Ninajua hautasikia kama tulivyoomba. Isikilize damu yako usiku wa leo. Tulinde, tupatie pumziko zuri. Kesho tupatie nafasi ya kuja kukaa tena miguuni pako. Kwa jina la Yesu Kristo, amina. Mungu awabariki sana.
SAVP TV, pamoja katika ukweli.